Zama ndani ya giza, moyo wangu haoni tena mwangaza, njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Dada, nampenda tena, nampenda sana tu kutoka katika moyo wangu, nampenda dada.
Unampenda? Basi samehe. We pia una mapungufu yako na yeye yale ndo madhaifu yake. Nachokuomba, nenda kaongee naye, mkikubaliana sawa. Ukishindwa, mimi nipo kama mtu mzima. Tatizo lako ni langu, mdogo wangu. Wewe na mimi lazima tusimame pamoja. Ndio maana mimi hata ofisini kila nikikaa mambo hayaendi, kila nikikaa mambo hayaendi. Kwa nini mdogo wangu kuwa hivyo eh? Kwa nini umie? Kaongee naye, ukishindwa niite mimi. Sasa si hivyo bwana, tabasamu lako sio.
Hapana dada, yaani
Eh.
najitahidi kuilazimisha furaha endapo na majonzi ndani yangu, lakini kwa ile ambayo unasema hapana, mimi nitaongea naye tu, haina shida hiyo.
Utaongea naye?
Mhm.
Una hakika hiyo?
Ndio, nikishinda nakwambia, lakini usiende kuongea naye wewe.
Basi sawa, nafurahi kusikia hivyo. Wewe ongea naye, kishindwa niambie na mimi. Yule mwanamke mwenzangu bwana hawezi kunishinda. Nitaongea naye tu na atanielewa. Kwa nini asinielewe? Furaha yako wewe ni yangu. Sawa?
Basi sawa, haina shida.
Kwa hiyo tuko sawa sasa.
Tuko sawa. Ni kuandalia chakula gani?
Madhali wewe uko happy, sihitaji chakula. Na umesema sasa unaendelea uko poa kutokana na haya tuliongea. Moyo wako kidogo baridi. Basi kesho nataka nikuone ofisini, meza, wafanyakazi au hata Flora pia umisimisi kumuonaona. Tumekumisi. Kesho ofisini. Sawa kakangu?
Mm. Sawa.
Basi sawa. Basi ngoja mimi niende.
Sawa. Mhm.
Kwa nikitupa tu imo.
So vitu vyako wapi wewe muoga? Yaani pale uhakika 100% 999. Yaani yule ni demu wako. Unajua mpaka sasa mimi nasema kwamba yule ni demu wako. Wewe pale kina sasa hivi unakamatia. Yaani ungekuwa na ujasiri kwamba ile sio ile na magani vipi? Pale ingekuwa ndo mimi pigo zangu. Pale nisingeongea. Nashika mkono hivi naondoka. Ila sasa inabidi utumie busara pale kidogo. Tabu kishavunguka ushachukua goma ile, mimi nakwambia kabisa.
Una uhakika bro?
Eh. Wewe tena. Nenda uone hapa kuja kulipa majibu. Nenda.
Una uhakika bro?
Wewe bwana sasa mimi
Acha masiala bro. Ngoja nikwambie kitu kimoja blaza. Kama niko unayoongea, basi mimi itabidi nionyeshe wanaume wangu sasa. Siwezi nikalaza damu, nakwambia kesho tu mapema mimi najitetea. Lazima nikamsomee yule. Hakuna namwacha mimi, lazima nimfuate ile ile, si unaelewa? Oya.
Mambo.
Osman. Osman. Osman.
Naam boss.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa naosha gari.
Ai, mimi naita muda wote hivyo usikii kwa sababu muda wako umeweka sikioni, au sio?
Hapana bosi, nilikuwa naosha gari.
Yaani sio ukoje yani. Ah, kwa kitu nataka nikuulize. Una namba ya Halima?
Halima? Nina 06.
06.
72.
72.
35.
Kwani wewe namba hapo uione? Shida yako nini yani unaangalia namba muda wote ili iweje? Wala unataja namba fake?
Hapana bosi, ndo yenyewe kabisa.
Wala tena ni yarusha ndakutia mkofi sasa hivi. Na deki zako. Sasa ngapi?
35.
Aha.
94.
94. Maliza kuja namba haraka haraka.
94 mwisho 99.
Mbona namba kama zijatimia hizi za mwisho mwisho hajanitajia vizuri.
94 99 mwisho.
99. Ah, sawa. Na shughuli zako.
Sawa.
Beka, unajua siku hizi Halima mimi simuelewi kabisa. Yaani toka tulipokaruzana siku hizi amekuwa apokei simu yangu. Kwa maana mimi nilikuwa nafurahia sana nilivyokuwa nikiongea naye muda wote, nikimpigia simu anapokea, nikitaka kuchati tunachati na ni kwa wakati, lakini siku hizi nikipiga simu hapokei, nikituma message wapi?
Mkaba ndugu yangu, sikiliza, ni kawaida sana kwa wanawake wakiwa na visirani vyao, ila cha kukushauri, endelea kumpigia simu mara zote. Akitoa tu kisirani chake, ipo siku atakupokelea na utaongea naye bila wasiwasi.
Kweli, na ndio maana wewe ukawa rafiki yangu wa karibu na mshauri wangu. Kiukweli, yani mimi siku akinipigia, yani mimi niko lazi nimuombe msamaha. Hata kama labda sijamkosea kivile, mimi nitampigia magoti, nitamuomba msamaha. Yote kwa sababu nampenda.
Naukubali sana. Ndugu yangu, kuna jambo moja nataka niongee na wewe. Kipindi nakuja kwako, kuna kabinti fulani hivi, yani nimepishana naye kwa, yani ndugu yangu, yani kama mtoto mzuri kama yule, yani unashindwa hata kuniambia.
Ah, Beka bwana.
Hivi naomba basi, yani hata kidogo tu uniambie, je, mwenendo wake yupo je, yani ana tabia gani? Mimi nataka nikae bwana pale.
Huyo binti ana kipini?
Yani mimi jinsi nilivyomwangalia sasa sijajua kama ana kipini. Yani jinsi alivyo ni mfupi, ana kashepu, afu nywele zake ni ndogo ndogo tu, mweupe mweupe wa maji ya kunde.
Sasa Beka, yule binti huwa anakujaga hapa ni kwa shangazi yake. Na anakaa maeneo ya Makamba pale.
Kwa Makamba hapo?
Yeah.
Mkapa ndugu yangu, yani bila kuchelewesha muda, naomba unipe sifa zake basi. Ana tabia gani?
Swala la tabia, kiukweli ana tabia nzuri. Na yani ndivyo kalivyo, yani kenye tabia nzuri, ukasalimia kanaitika, yani kama mwanamke fulani, yani kametulia kiujumla.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yule kisu, tena kisu kinachokata.
Safi sana.
Sasa dogo,
Naam.
mimi nimekuita hapa tuzungumze kidogo. Unajua kwa muda nimekuwa ni mtu wa kutoka, naweza nikapotea hata miezi miwili, mitatu, safari zangu hizi za usafirishaji. Ila kuna vitu sasa hivi tumesimama kidogo. Kwa hiyo nitakuwepo hapa kwa muda kidogo. Naweza nikatumia hata miezi mitatu, miezi sita. Lakini kuna michakato ile ambayo tulikuwa naifanya hapa hapa town. Kuna wale jamaa zangu nawafahamu, tulikuwa tunashirikiana nao, ila sasa nikaa nikafikiria nikasema dogo mbona yupo pale nyumbani na hizi shughuli anaziweza. Sasa nikasema badala yangu wewe uanze kuzifanya zile kazi. Ni rahisi sana, lakini nimetamani uzifanye, na kuanzia kesho utaanza kwenda kupewa maelekezo kazi zinafanyikaje.
We.
Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Kwa hiyo siku mzima huu kaa ukijua, andaa kabisa nguo zako. Asubuhi tukiamka safari.
Yaani brother wangu nikwambie, ni katika siku ambayo umenifurahisha. Yaani umenifurahisha na umefanya nafsi yangu imefurahi. Ni leo hii. Unajua ni kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Yaani kwenye haya maisha, yaani mabrother wanaohitajika ni mabrother kama wewe.
Dogo, unajua sisi tumeitana hapa mjini hatujaja kutembea. Tumekuja ili tusaidiane tusirudi kijijini, au vipi? Kwa hiyo kwa kipindi ambacho umekuwepo kuwepo hapa nyumbani, nimeona sasa dogo umeshakuwa, akili yako imeshatanuka. Unaweza ukafanya sasa jambo na wewe ukaonekana bwana pale kuna mwanaume kasimama. Au vipi? Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimu kazi na kusikiliza maelekezo. Nini ufanye, nini usifanye, uingie saa ngapi, utoke saa ngapi, hayo ndo mambo yanayotakiwa.
Kweli kabisa, lakini brother, katika hilo, kwa sababu unajua umenihangaikia mimi mdogo wako, unajua mimi naishije hapa, unajua mimi nasota vipi, unajua yani kila kitu kuhusu mimi unakijua. Na najua mpaka umehangaika kunitafutia huo mchongo. Brother yangu, yani naweza nikasema na kuhakikishia.
Kwa na heshima tu na utaratibu. Fuata maelekezo, kazi yako itakuwa sio ngumu, ni rahisi sana. Kikubwa ni uadilifu tu. Kazi yoyote ni uadilifu. Hamna mambo magumu. Kwa hiyo huo munkari uliokuwa nao nataka upeleke pale. Najua baada ya muda mfupi mambo yatakuwa safi.
Na brother, katika hilo hapo kwanza mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana sana sana. Yaani wewe ndio mtu ambaye kwa asilimia zaidi ya 100, yaani ndio mtu ambaye ulikuwa unatakiwa kunivusha mimi mdogo wako kutoka hapa nilipo kwenda katika maisha mengine. Unajua mimi hapa mjini ninavyoishi. Na kiukweli katika hilo brother, yaani hiyo kazi yani nitaitumikia kama punda bro. Yaani nitatumika kama punda, yaani kokote ukiniagiza, yaani kama ukinipigia simu hujamaliza kuongea mimi nishafika unakotaka niende.
Unasema tu. Ushazoea kazi nyingi, unaanza nimechoka. Unajua kuna ile anasema, kuna msemo mmoja anasema, mfundishe mtu kuvua samaki sio kula, Sio kumpa samaki.
sio kumpa samaki.
Ushaona? Kwa hiyo mimi nataka ujue
kuvua samaki.
Kesho na kesho kutwa utaoa wewe, utakaa una oh brother nitumie elfu ngapi sijui nini. Sasa mambo gani haya?
Brother bwana, kwa kweli Mungu akuzidishie sana.
Sijali. Wewe ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, kwa hiyo naomba ufanye kazi ukijua unafanya kazi sio ya ndugu yangu. Ujue kabisa hii kazi ninayoifanya nafanya kazi ya watu. Ukifanya kama mimi brother zako, utaharibu kazi za watu. Na mimi sitakuchekea. Nakwambia ukweli, hapa tunaongea tu, utarudi hapa tena geto hapa. Utakaa hapa, nitakuacha hapa, mimi napotea tena. Sawa? Pambana, fanya kila kitu kiende kama tulivyopanga.
Bro, limeisha hilo. Yaani limeisha, limeisha sasa. Hamna shida.
Sawa.
Hamna shida bro.
Haya dogo.
Ndio hivyo bwana, kilichonileta kutoka nyumbani ndo hicho. Babako kama mnavyomjua ameniagiza mdogo wangu, amesema kwamba Simu zake upokei. Ila sio kama anakusingizia, ni kweli kabisa, upokei simu zake. Kule nyumbani kuna mambo hayo mawili. La kwanza, mdogo wako amefaulu. Kwanza hata hatukutegemea ujue alivyofaulu, maana kama damu yako. Lakini jambo la pili, msimu wa kulima umefika. Mdogo wangu, baba kanisisitiza kwa mkazo. Aha. Kasema kwamba mbolea inahitajika. Watu kule wanalima siku hizi, wakilima bwana, mazao hakuna bila mbolea. Mbolea inahitajika. La pili, na hili la mdogo wako ndo ni la muhimu, ila nilijua kabisa hili nikikwambia mdogo wako, ulivyokuwa unampenda lazima utafanya kitu. Kwa hiyo kifupi, mambo ndo hayo mwenzangu. Baba yako unavyomjua alivyo, akishasema lake amesema, kaniagiza kwa msisitizo. Haya, ndo hivyo ndugu yangu.
Viki, nimekaa sana kufikiria kuhusu swala lako ulioniambia hapo awali. Na mimi kama binadamu nimeingiwa na roho ya huruma kutokana na hiyo hali yako ambayo unayo hapo. Hivyo basi nimeamua kukusamehe ili uje ukae humu ndani.
Kweli Oscar umenisamehe?
Ndio.
Asante sana.
Sitaki hayo mazoea, sawa? Jaribu kuweka mipaka. Mimi kukusamehe kuja kuishi humu ndani, basi sio ni ukachukulia advantage ya wewe kuonyesha hivyo vitu vyako. Ukiendelea kuonyesha hizo vitu vyako humu ndani, basi hapakufai. Unaweza kutoka hata leo humu ndani. Nimefanya hivyo kwa roho ya kibinadamu. Leo kwako, kesho kwangu au familia yangu. Hivyo basi nimefanya hivyo tu kukusaidia ili uje ukae huko ndani na sio mambo mengine. Yaani kuhusu mahusiano mimi nayo tena sahau. Yaani muda tutaishi kama kaka na dada, sio vingine. Ila ukiendelea kuonyesha hizo vitu vyako, basi humu ndani hapata kufaa. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini
Lakini nini?
Sawa, ngoja nichukue vitu vyangu.
Unaweza kwenda.
Lakini yani mimi kwa hali nilionao kwa sasa hivi, hali yangu sio nzuri. Kwa hiyo labda anipe muda, nikipata pesa mimi nitamtumia.
Hey, unamjua babako vizuri sana. Hey. Alichosema kwamba nisitoe mguu hapa, nihakikishe narudi na hela. Tena amesisitiza kwa msisitizo mkubwa ya kwamba yani usipotoa hiyo hela anakulaani. Na kama unavyomjua babako kwenye swala la kulaani, hey, anaweza kukulaani kweli. Sasa cha kufanya hapo, we fanya maamuzi yaliyo sahihi, unipe hiyo hela mimi niondoke zangu nyumbani.
Yaani unajua shida ya watu ambao wako kijijini ni kwamba yani wanahisi kwamba ambao sisi tuko mjini ni kwamba tunapata hela na kwamba tuna maisha mazuri, lakini maisha ya mjini na kijijini ugumu ni ule ule tu. Kwa hiyo hata mimi unaponiona kwamba niko mjini hapa, mazingira yangu kama unavyoona hivi, sina pesa wala sina chochote. Kwa mimi naungaunga tu ili ungaunga mwana hii ndio napata ya kula. Kwa hiyo atakaposema kwamba lazima nitume hela mpaka nisipotuma online, mimi atakuwa ananikosea. Kwa sababu hata mimi mwenyewe maisha yangu nayajua.
Kama hali ni mbaya, basi rudi kijijini. Wewe umekimbia huku mjini, alafu sisi umetuacha tunateseka peke yetu. Ndugu yangu, hayo maneno sio ya kuniambia mimi. Mwambie baba yako, pokea simu yake kama huna hela.
Mimi najua tabia za mzee wangu, yule hawezi kuelewa. Yaani ukimwambia huna hela anajua ana hela kwa sababu uko mjini. Lakini maisha ya mjini ni magumu, yawezekana pengine hata kijijini ni mepesi. Lakini sasa yeye ukimwambia hawezi kuelewa.
Sasa kama unavyokaa kimya na yeye hawezi kuelewa kuwa maisha ni magumu. Upokea simu yake, mwambie mwenyewe.
Machozi yangu yanatiririka chini, moyo wangu umejaa maumivu ndani. Uliniahidi nyota zote za usiku, lakini sasa nimebaki peke yangu huku. Nakupenda sana, lakini unanitesa. Nakupenda sana, moyo wangu hauwezi acha.
Mr. Mkapa,
Ndiyo bosi.
unajua tangu niambie jambo lako la kutaka kufunga ndoa imekuwa imepita muda sana na hujanipa taarifa yoyote ile. So I don't know why, kwa nini kunipa taarifa hizo? Kuna shida yoyote?
Bosi. Lile swala ni kwamba liko pale pale, ila sema tu kwenye ile familia kuna mtu wa muhimu sana, ambapo huyo mtu asipokuwepo hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaendelea. Ila tu pindi atakaporudi naamini kwamba jambo langu litakuwa pale pale la ndoa. Kwa hiyo na sema tu hata mimi nilijisahau kukuambia, labda pengine kutokana na furaha ambayo niliokuwa nayo, pengine labda nilijisahau sana, ila naomba unisamehe sana bosi wangu katika hilo. Na pia kiukweli bosi, mimi nakuona ni mtu wa tofauti sana. Ni bosi ambaye una utu, ni mtu wa watu. Kiukweli najivunia kuwa na bosi kama wewe. Unajali katika shida za watu, ni wa kujitoa. Yaani sijui nikushukuruje tu bosi, ila swala hili kiukweli yani nilijisahau, ila sikupenda kwamba nisikwambie.
Usijali Mr. Mkapa, maisha ni kusaidiana. Kama mfahamu, mimi mpaka nimefikia hatua ya kupambana kupata hizi mali, sio lele mama, niliumia, lakini mwisho wa siku leo unakaa na enjoy maisha. Kwa hiyo hata wewe ipo siku na wewe yote haya utayasahau. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali. Lengo langu la kuuliza haya ni kwamba nataka nipange bajeti zangu kwenye shughuli yako, nijue kiasi gani ambacho kinaweza kutumika kwenye shughuli yako.
Aisee, asante sana. Ngoja nione ratiba zangu zinakaaje, na mimi nitakupa mrejesho.
Basi sawa, mimi ilikuwa ni hilo tu basi. Kwa hiyo karibu sana.
Nashukuru sana bosi.
Sijali. Basi wewe kaendelee kazi pia.
Haina neno.
Osman. Osman.
Naam boss.
Kaa chini. Osman. Naomba uniambie ukweli kabisa. Ile namba ulionipa pale asubuhi ni ya kwake Halima kweli au umenidanganya?
Kweli tena bosi, siwezi kukudanganya. Hiyo namba ni ya ukweli kabisa.
Sasa mbona huyu mtu mimi nampigia simu muda mrefu tangu ulivyonipa namba mpaka sasa hivi jioni simpati. Inaita tu, inaita tu, wala pokei wala nini. Shida inakuwa nini sasa?
Mimi sijajua bosi, lakini kiukweli mimi siwezi kukudanganya bosi. Hiyo namba ni ya Halima kweli kabisa.
Osman, niangalie. Sitaki uongo na sitaki kudanganya. Ongea kitu ambacho kipo cha ukweli kabisa. Nijue mimi naenda kufanya nini. Yaani nijue mimi nafanya kitu gani. Namba ni ya ukweli?
Brother vipi? Utadondoka, angalia mbele.
Hapo vipi mwanangu?
Fresh vipi?
Oya, huyu mtaa mimi sihami mwanangu.
Umemuelewa nini?
Unamjua yule?
Huyu mgeni mgeni hapo. Sio jana jiji la dani kubwa ndugu yangu.
Oya.
Sikia dada, Dar es Salaam dada.
Ona nyama zile.
Ushamuelewa ndugu yangu.
Hebu nifanyie mpango wewe.
Mpango gani mtu mkubwa sana hapa mimi
Ah, huyu hapa mwenyeji kitambo hapa.
bro unazingua.
Eh?
Wewe mkubwa hapa mtaani wewe unajua wewe unakosaje vitu kama vile yani simple kwa vipi?
Wewe si unamjua yule? Mimi unajua
Mimi nimjue wapi ndugu yangu? Mimi nafanya huduma zangu hapa na anakuja naondoka.
basi sasa sikia. Mimi nitakuzingatia hiyo 10. Fanya mchakato. Pate namba tu.
Kama ni hilo tu block, kwenye teni mimi teni siliachi, lazima niondoke nalo.
Eh.
Akija tu kuchukua huduma mimi nadondoka naye.
Haina noma.
Nafuta mazingira namba.
Haina noma. Nipe unga nini, sabuni ya unga pale na mopassion fresh nikafuefue vinguo, ila mimi kesho narudi hapa.
Wewe si wake brother wangu. Mapema mimi na force mazingira namba, ushaelewa mzigo?
Sawa. Nifanyie mchakato.
Nyama nyingi zile uziachaje bro.
Oya, yule.
Nimeishi naye au si?
Bosi wangu, wewe unanifahamu vizuri, siwezi kukudanganya. Kweli hiyo ni namba ya Halima. Toka muda, toka kipindi kile niliichukuaga, sikuwahi kuifuta kwenye simu yangu.
Basi sawa. Namkumbuka yule rafiki yake Halima?
Nani? Zai?
Ndio Zai yule mbea mwenzio. Nyote si wa mbea tu. Sasa mtafute Zai. Umfuatilie. Sawa? Akwambie Halima yuko sehemu gani na namba yake sahihi ni ipi. Sawa?
Sawa bosi, nimekuelewa. Mimi nitaenda kwa sababu sasa hivi najua kabisa nikienda nitamkosa. Baadaye nitaenda.
Wewe utamkosa kitu gani? Na mimi nakutuma unasema utamkosa mkosa. Wewe vipi wewe? Hebu nyanyuka uende huko. Tena sasa hivi. Wewe vipi? Mimi nakutuma ambaye utamkuta. Mpuuzi ni.
Dina mwanangu, yaani siamini kama hii leo niko na wewe hapa. Kwa ile tatizo ambalo limetokea huko shuleni kwenu, aise, nilichanganyikiwa kabisa, yaani nilikosa amani tangia tu nilipopata taarifa kwamba shule fulani mkoa fulani ina tatizo 1 2 3. Nilikuwa sinywi kinywaji kikashuka, nilikuwa sili chakula kikaingia, yaani mpaka ili tonge ile nachukua maji nasukuma kama vile na meza dawa. Yaani ni kila tu kile chakula peke yake kinanikaba hapa. Yaani hiyo siku ndo nilijua kwamba kweli Dina mwanangu nakupenda sana tena sana.
Ah, nakupenda pia.
Asante mwanangu. Yaani yale maumivu niliyokuwa napitia kwenye moyo hayaelezeki kwa kweli. Nikasema Mungu wangu, kwa nini unanipa mimi mtihani huu? Kati Kenye ndio hako kamoja. Eh? Leo hii nitabaki na nani mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Ah, dogo.
Naam brother.
Leo katika pita pita zangu hizi nilikuwa dukani hapo, nilienda kuchukua sabuni hizi, nikwambia nani? Oya, nimekutana na wewe mtoto. Ah, oya, nyama zimekaa mahali pake. Kitu. Oya, yani kwa kipindi chote ambacho nitakuwepo hapa. Ah, yule lazima nimpate ndugu yangu. Yule. Oya, demu ni mzuri. Demu mzuri, kanyoka.
Yaani brother, nisiwe muongo yani, na wala nisiwe mnafiki. Yaani kama huyo mtu unamuelezea hivyo unavyomuelezea, kiukweli huyo mtu atakuwa ni malaika, atakuwa ameshuka. Yaani brother, wewe kweli ni wa kumsifia mwanamke kiasi hicho? Shikamoo mapenzi.
Nilikuwa naomba kila siku. Unajua uwaga sijuagi kwendaga kanisani mamako, si unajua najifanya niko busy busy sana na biashara. Lakini niliweza kumjua Mungu. Yaani nilikuwa najua kuomba. Kabla sijalala lazima niombe, nipige goti nimuombe Mungu. Nikiamka asubuhi kabla sijafanya chochote cha kwanza nashuka tu kitandani, napiga goti, nasali na muombe Mungu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amesikia maombi yangu. Leo hii niko na Dina tena. Mwanangu, nakupenda sana kuliko kitu chochote. Yaani nahisi yani ingekuwa yani ndo sasa ndo majina yamekuja hapa. Amepotea mwanafunzi fulani, Mungu wangu, nahisi na mimi ningekufa kabisa. Kwenye hii dunia hakuna mwingine zaidi yako mwanangu. Nakupenda sana. Yaani sana.
Kweli mama, ile tetemeko lilivyopita kipindi kile sisi hatukuwa maeneo ya shule. Tulitoka tu kidogo katika safari za shule zile kuelekea wilaya nyingine zile. Kwa basi tupo kule kwenye wilaya nyingine, huku ndo tetemeko likapita. Lakini hata hivyo baadhi ya wale walinzi na wasimamizi wa pale shuleni ndio liliwaangukia yale majengo, lakini sisi wanafunzi wengi tumepona.
Kwa hiyo wale walikuwa wamefariki, sio?
Walikuwa wote wamefariki.
Mungu ana sababu zake. Na yote hii ni kwa sababu Mama Dina huwa haendi kanisani, lakini akaanza kumjua Mungu. Yaani nimefundishwa ni kwamba nisimuache Mungu. Na ndio maana wakakuacha Dina wangu, ningebaki na nani mimi? Asante Mungu, nakupenda sana mwanangu. Karibu sana nyumbani. Nimefurahi sana yani leo. Alafu sema nini unataka mwanangu nifanye? Stop. Stop, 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 stop. Kuhusu shule, kama huko watachelewa, mimi mamako nitagharamia shule yoyote ambayo wewe utataka kwenda kuendelea na masomo. Niko tayari, nitafanya hizo taratibu zote na wewe ukaendelea kusoma ili kule waendelee kurekebisha majengo yao. Sawa mama?
Asante mama.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante mwanangu.
Oya, hata wewe mwenyewe ungemuona. Yaani nimemwangalia mara mbili, yani unamwangalia mpaka unaenda kupotelea huko. Wanasemaga ile nini ile? Macho ya filisi duka. Basi ndo ile demu jinsi alivyo. Uchoki kumwangalia mwanangu.
Yaani brother, leo umekuwa ni mtu wa methali na hau na vitendawili. Brother, kweli wewe ndo nakusikiliza unamsifia mwanamke kiasi hicho?
Oya dogo, wewe mwenyewe ungemuona yule mtoto ungetahamaki. Si nitamleta hapa utamuona? Au hutaki kumuona shemeji yako?
I say brother, yani kiukweli kwa sifa hizo, yani mimi mmoja wapo, yani mimi nina shauku kweli ya kumuona huyo mtu.
Utamuona tu. Huyo demu utamuona tu. Lakini sasa hayo makufuli kufuli yako hayo sijui manini ya viunoni, unaweza ukaja ukaniharibia wewe.
Hey brother, hey bwana, hey brother, sometimes yao bwana.
Ah, wale. Fresh lakini utampata tu.
Inshallah, tuombe Mungu bwana afanye pesa.
Ya, hapa town mnafaidi sana. Hii miezi 6 nitakayokuwepo hapa hii. Lazima niondoke nayo. Haiwezekani.
Shikamoo mpenzi bwana.
Yule mtoto mzuri. Yule mtoto mzuri sana. Yaani.
Biga, una shida gani? Jana tumeongea vizuri tu. Nenda nyumbani kachukue mizigo yako uje hapa. Na mimi nimekaa hapa na kusubiria ili nikupatie funguo. Lakini cha ajabu umenicholesha. Mimi kaa nimekusubiria sana hapa. Muda utabidi niende dukani. Hivi mbona binadamu hamsaidiki? Umekuja unalia shida hapo unataka msaada. Lakini wewe mwenyewe ndo wa kwanza kuleta tena matatizo mengine.
Oscar, kwanza nilikuwa naomba radhi kwa tukio la jana. Nisamehe sana. Ni dadangu kanisamehe. Kwa kwanza leo nitakuwa nakaa kwa dada. Naomba nisamehe sana.
Okay. Jambo jema, vizuri kama amekusamehe.
Oscar,
Niambie.
Kuna kitu nataka kukuambia.
Unaweza kuniambia?
Nitakwambia siku nyingine.
Halima, kwanza tusamani kwa kupotezea muda. Najua ni kwamba ulikuwa na shughuli zako nyumbani hapo kwa shangazi. Ila Halima tu ni kwamba nashukuru kwa kuitikia wito ambao nilikuwa nakuomba siku zote. Naamini kwamba mimi na wewe tulikwaruzana kidogo tu. Ila Halima, mimi naomba unisamehe sana. Najua kwamba mimi nimekukosea. Tena nimekukosea sana tu. Halima, najua mimi nakupenda sana. Na wewe siku zote ni mwanamke wa ndoto zangu. Kutokuisikia sauti yako mimi hata siku moja tu moyo wangu unaumia kweli. Na yote ni kwa sababu mimi nakupenda sana tu. Halima, usiwe mtesi wa moyo wangu. Ufahari leo utawala katika uvungu wa moyo wangu ni wewe. Hivyo mimi nimekukosea. Pengine nimeumiza sana moyo wako kwa kukukwaza mimi. Halima, nakupenda. Na pia tu kwamba mimi niko tayari kusubiri kwa muda ambao wewe unahitaji nisubiri.
Umemaliza? Au kuna lingine? Na mambo mengi ya kufanya.
Vipi Jeni? Ulikuwa unaelekea wapi kwani?
Nilikuwa naelekea tu hapo mbele. Vipi na wewe, mbona haujaenda dukani kama kawaida yako? Nishakuzoea wewe ni wa dukani tu huku. Vipi tena?
Hamna. Nimemwacha pale dukani. Mimi nilikuwa nafuata mzigo pale nyumbani.
Oh.
Yeah. Lakini imekuwa bahati nzuri kwa upande wangu Jeni. Naomba kidogo niibe muda wako. Kama utajali lakini. Niko na jambo nataka niongee na wewe.
Jambo gani?
Imekuwa ni muda mrefu sana nimekuwa nasumbuliwa na kitu moyoni Jeni. Jeni ni mwanamke ambaye nimetokea kumuelewa sana. Nilikuwa nakosa tu muda wa kukuambia haya, lakini leo imekuwa kama bahati nzuri kukutana na wewe tena nikwambia hapa kwenye moyo wangu. Jeni ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana kwenye maisha yangu.
Halima, swala tu ni kwamba mimi nilihitaji unisamehe. Tafadhali. Mimi niko chini ya miguu yako, nahitaji msamaha juu yako. Ila naahidi, ninakuahidi haitojirudia hata siku moja mimi tena kwenda kumweleza chochote shangazi kuhusu wewe na mimi. Nisamehe tu kwa kosa nilolifanya. Labda pengine ni ujinga wa kutokujua kwamba wewe unapenda nini na unataka nini. Naomba unisamehe.
Basi sawa, nitakufikiria.
Abe?
Namaanisha nimekupenda Jeni.
Oscar kweli?
Yeah, ni kweli.
Yaani namaanisha umevutiwa na nini kwangu mpaka uniambie unanipenda?
Vitu vingi sana Jeni. Wewe unavyoongea, unavyotembea, hata uzuri wako pia natural black beauty fulani hivi. Ukiangalia last nini, yani unanimaliza for sure, yani umeuteka moyo wangu Jeni. Yaani kisema naanza kukusifia Jeni, basi tafika hadi jioni hapa kwa sifa ambazo yani unazo kama mwanamke ambaye mimi mpaka nimetokea kumuelewa, basi namaanisha.
Sasa hapa cha kufanya, hebu nipe muda kidogo na mimi nikafikirie.
Kwani kuna shida ukiniambia hata hapa Jeni? Unaweza kaniambia tu hata hapa ukanijibu. Yeah. Na sasa mna shida tu kiniambia.
Kama ulivyoweza kukaa wewe ukafikiria na ukaja kuniambia, basi na mimi nipe muda hivyo hivyo. Majibu yako nitakuletea. Kwani hapo shida iko wapi?
Okay, basi haina shida. Acha nikusikize, nategemea majibu mazuri kutoka kwako Jeni.
Usiwaze, kuna mali na wai, nitakucheki.
Okay, basi baadaye.
Okay.
Machota maji shangazi.
Nachota maji hapa. Maji yenyewe yamefika mbali. Natakiwa kopo hapa.
Ni kweli.
Maana hapo nainama da mpaka mgongo nauma. Niambie.
Sasa shangazi, kuna jambo nataka nikwambie.
Niambie tu shangazi.
Nimejifikiria yale mambo ulioniambia. Kwanza naomba unisamee sana. Najua nimekufedhehesha. Na lakini lile jambo kuhusu Mkapa shangazi, siko tayari kuolewa naye.
Mkapa leo humtaki?
Ndio shangazi, tayari nina mwanaume na tunapendana sana na niko tayari kuolewa naye, lakini Mkapa shangazi, sina hisia naye hata kidogo.
Sawa mwanangu, moyo wako ndio utakaokupa mtu wako sahihi utakayemuoa. Siwezi kusema ni kufosi sana kwa mtu ambaye unaona wewe hayuko ndani ya moyo wako, kwa sababu yule mtu wewe ndio utaenda kuishi naye, sio mimi. Kama umebadilisha maamuzi kwa hiari yako mwenyewe, hiyo ni sawa, ila nataka unipe majibu sahihi yanayokwenda sawa na desturi na mila zetu. Sawa, sitaki kudanganya. Kama mwenyewe umehiari ndani ya moyo wako umeona Mkapa si mtu sahihi kwangu, ni wewe mwenyewe. Kama mwenyewe umehiari umeona labda pengine umaskini wa Mkapa ndio unaokusababisha umkatae, hiyo ni juu yako. Na huyu kama umeona utajiri wake unakunufaisha wewe, hiyo ni juu yako. Ila mtu nayeanza naye katika maisha akiwa chini ndio huwa mwema, lakini mtu ambaye umekuta ameshavuna, Ameshatafuta, anavyo. Kaa tayari kwa manyanyaso. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa shangazi.
Sawa, haina shida. Nimeshakukubalia vyovyote vile, fanya, sababu moyo wako ndo unakutuma. Haya.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza.
Fundi, mama kabla hajaondoka aliniachia maagizo yako hapa. Humu ndani kuna hitilafu ya chemba. Kwa hiyo niambia nikikutana nawe popote pale nikwambie. Sasa hapo sijui ratiba zako zimekaaje.
Sawa, lakini sasa hiyo mimi nadhani ningeamka nayo kesho asubuhi kwa sababu sasa hivi nina ratiba ya kazi ya watu alafu siwezi kuiacha. Sasa unajua ukiangalia jua lenyewe kwa jua la jioni ile. Bora nikamalizana nayo alafu kesho asubuhi niko hapa kuja kumalizana nayo.
Sawa. Afu fundi, nimekumbuka kitu. Fundi we muongo.
Nini tena?
Uliniambia hivi, Oscar mdogo wako hajui kutongoza. Mimi mbona kanitongoza?
Oscar huyo.
Yeye huyo ndio.
Ehe. Wewe kumwambia nini?
Wewe naye wewe penda umbea. Mimi nilimkatalia. Bwana, sio kwa ubaya na wewe. Nilimwambia achelewe chele kidogo kumsumbua sumbua, si unajua?
Hapo hapo sawa. Ngoja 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 nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu kimoja kama ushauri tu. Unajua sisi wanaume ni wepesi sana kukata tamaa. Kwa kama kweli wewe umeona ile ni pumziko lako, usimyumbishe umbishe sana. Ukimyumbisha sana umempoteza. Kwa wewe kidogo naomba sio mengi, ila sasa kiukweli kama kweli ulikuwa unahitaji sehemu ya kupumzisha nafsi, upate pumziko la moyo na nafsi na akili, pale shughuli imeisha. Pale umepata mtu sahihi. Yaani pale utaenjoy. Unajua yule mtoto ujue kama kuku ni wa kienyeji. Yaani bado vitu vingi hajavijua. Kweli nakwambia.
Fundi unakueleza wewe, mimi hata sitaki.
Mimi nakuwa tu mkweli ili uweze kuelewa unaenda kuishi na mtu aina gani. Ushindwe tu wewe mwenyewe.
Yaani fundi hata una tofauti na dalali wewe.
Ha? Sasa cha mwisho na kusisitiza, usimzungushe sana, atakata tamaa. Yule bwana yule dogo yule. Ila ndio hivyo, ile ni faraja mpya, unaenda kutengeneza faraja ya maisha. Unajua bana, maisha yanahitaji utulivu. Kuna muda unaweza kukutana na mbilingi mbilingi nyingi, ukifika sehemu ambayo inapata faraja kidogo mwili unakuwa kwa hiyo sasa pale kwisha.
Ah, mimi hata sifuati ushauri wako. Nitajua mwenye cha kufanya.
Haya basi wewe bwana, mimi kuhusu swala la kazi hiyo, kesho mapema sana kabla jogoo hajanya niko hapo.
Sawa. Ila ndo usiache sasa, maana wewe naye una mambo mengi.
Mimi siwezi kumwangusha bwana mama yako, wewe bosi wangu tajiri kabisa. Mimi pale nikipiga chafya tu hela inakuja pa, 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 pa. Mimi kesho mapema sana niko hapo. Yaani ikiwezekana geti msifunge.
Haya, na wewe ndugu yako usimwambie. Maana friji lako bovu kama nini?
Nitafikiria.
Tena.
Nitafikiria hiyo. Basi poa mama.
Mkapa, unajua bora tu nitumie mbinu za mababu. Hii habari ya kutongoza tongoza, sijui kufuatilia huyu, sika kujibu hivi, mimi naona tu bwana inanikatisha tamaa.
Mbinu gani hiyo?
Mbinu yenyewe namtafuta mshenga, nafika familia husika, naenda pale, nazungumza na wazazi, natoa barua, Wananitajia kiasi, natafuta kisha napeleka. Wao kama wao watasaidia kutongoza au kuongea na binti yao. Nikishatoka hapo ni kuchukua jiko na kuwa nalo nyumbani basi.
Unajua nini Beka? Mimi siwezi kukupinga katika maamuzi yako unayotaka kuyafanya. Hiyo mbinu uliyoiamua kuitumia ya zilipendwa, tembea nayo baba yangu.
Mi naona hilo jambo lipo sahihi katika fikra zangu. Yaani usumbufu sitaki ndugu yangu. Wewe fikiria.
Unajua bro, jau sana. Yaani wewe jau sana. Wewe umeniambia yule demo ananielewa na ananipenda. Cha ajabu mimi nimekutana naye. Mimi tema sumu bwana. Nimejimaliza sana maneno. Lakini anaonyesha dalili ya kunipenda wala kunielewa. Yaani mimi demo nafikia stage ananiambia eti nisubiri. Hivi mimi niache kusubiri wateja dukani, nianze kusubiria yani mapenzi? Serious? Naona jua kabisa mimi fiki, yani mambo ya mapenzi mimi kusubiria subiria sinaga yani. Mimi sibembelezi mtoto wa kike yani. Kwa hiyo umenicholesha yani. Umenifezesha tu bro. Umezingua kinoma yani.
Unajua kama ni boga sana. Eh? Yaani umekaa mtu wa kiume unajilalamisha lalamisha kwa vitu visivyokuwa hata na maana. Mwanamke yoyote hata kama anakupenda namna gani, huwezi kumfuata hadi siku hiyo ukategemea atakukubali. Huo ni ujinga. Atahisi kama anajirahisisha kwako. Yule amekuambia kwamba kupe muda atakufikiria kwa sababu ana tageti zake, anataka aone kabisa kwamba naye ana thamani ya kuwa mwanamke anayetongozwa. Wewe unafikiri tu mtu mmoja kwa moja tu pamoja anakupenda na kujibu nakupenda pia hapo hapo? Yule lazima atakupa vipengele. Wewe kama mwanaume inabidi uzingatie sasa vipengele vyake anavihitaji. Acha ujinga.
Brother. Yaani mimi nakwambiaga kila siku.
Lilea. Lile si lijinga lile. Mtu unafika unaongea hisia yako. Jinsi unamhitaji, umchukue umuingize ndani hapo ili mradi maisha yaendelee. Lakini unafika pale unaongea naye, mali na kujibu hivi, mali sijui nakubinulia mdomo huku. Sasa haya mambo ya nini tena kuhangaishana? Mimi nilitaka nimchukue yule tuishi wote. Hata kama ikitokea bosi amelizika, anafanya kazi na mimi nafanya kazi, tukipokea nimepokea. Mambo yote yanaenda sawa, lakini mtu unakuta tunaanza kuzuishana, sijui imepitia huku imeendea kule. Una usumbufu ndugu yangu.
Sawa. Wala mimi siwezi kusema kwamba labda nakupinga. Abadan asilani siwezi kukupinga. Kwa sababu kila mtu ana njia zake. Wewe umeamua hiyo njia ya wazee wa zamani uitumie, basi itumie. Kama ikifanikiwa ni wewe mwenyewe, na ikishindikana pia na vile vile ni wewe mwenyewe.
Swala hilo natumia siwezi kushindwa, na uhakika na 100%. Yaani hamna mwanamke ambaye niliyemwelewa kama Ade. Ade ameuteka moyo wangu. Mkapa, Ade ni mke mwema kwangu.
Basi haina neno. Fanya utakavyo.
Da, nashukuru sana. Na ndio maana napenda sana kila kitu nikushirikishe au tushirikiane.
Kusema sawa mapenzi yani. Mimi ni mtu ambaye yani tuseme yani nipoje yani. Wewe unanielewa. Mimi mambo ya kubembeleza mtoto wa kike siyawezi. Ninakuhakikishia bro. Mimi na biashara zangu pale. Sio mtoto wa kike asichukue nafasi yangu mimi kunisumbua akili. Yaani wewe umenifezesha. Yaani hajaonyesha hata dalili moja hapo kwamba ananielewa. Yaani kuna ile yani sasa unaona kabisa anaelekea. Lakini yeye kavu yani jicho yupo hivi mwanangu ananiangalia uso. Yaani bro umezingua ni for sure bro hapana yani mimi sikubali na wewe.
Ah, kweli yani wewe fala kabisa yani rafiki. Sasa sikia, mimi sitaki kupigizana makelele kubishana kwa sababu mambo ya kitoto. Mimi naweka simu hii hapa. Hii hapa simu. Asema wewe unaweka nini? Mfuate tena kiukataa. Simu ya kwako, kubali nirudishie simu yangu.
Unamaanisha?
Wewe vipi? Mimi nina uhakika na ninachokizungumza.
Akizingua bro mimi sikuonee huruma, nachukua ile tambo lako.
Ngoja kwanza simu yangu na hizo.
Wewe Sile. Eh.
Halima, kiukweli mimi nashukuru kwa kuja na jinsi moyo wangu ulivyo na furaha juu yako ni kwamba yale yote ambayo tulikuwa tumeshayapitia nafikiri kwamba sasa yameisha na tufungue ukurasa mwingine wa mahusiano yetu kwenda mbele. Najua Halima, mimi huwa najisikia faraja sana napokuwa nakuona, na pindi unapokuwa mbali nami basi moyo wangu huwa unasonona kweli. Kiukweli, yani jinsi gani moyo wangu ulivyo na furaha kukuona tukiwa karibu nami. Nafikiri umelifikiria ile swala ambalo nilikuwa nimeshakukwaza, naamini tumeshasameheana.
Mkapa, unajua nimefikiria kuhusu swala lako, nimeona tu niwe mkweli kwako. Unajua kuna maisha baada ya haya na maisha siku zote yanaendelea, unaona. Kwa hiyo kuhusu lile swala lako naomba liishie hapa.
Nini maana yako Halima?
Mimi na wewe basi.
Ujue Halima nini? Emu acha matani bwana. Yaani hata kama ni utani wa zamani kwa nafanya kipindi.
Subiri kwanza. Unajua Mkapa, naomba unisikilize kwa makini. Tangia niko na wewe sijawahi kuwa na hisia zozote zile za kimapenzi. Yaani sijisikii feeling zozote zile na wewe.
Halima, Halima, acha hayo maneno, acha. Yale ukiongea hivyo mimi nitaumia. Tafadhali Halima. Yaani yale mbona si yameisha mamangu? Eh?
Nisikilize. Tafuta mwanamke uoe. Mimi sikuhitaji.
Halima, dakika moja. Halima, Halima, Halima.
Hey, oh, lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili ni kosa, kwani kurudia kosa ni kosa, nimekosa. Na mimi sipendi kurudia kosa, nimekosa, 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 nisamehe. Hey,
Wewe.
nimekosa,
Hey.
nisamehe, nisamehe. Lile kosa nilikosa, ninakiri nilikosa, na hili nimekosa, ninakiri nimekosa, nisamehe,
Halima, Halima. Halima, mimi nawaambiaje watu Halima? Halima.
nisamehe.
Je,
Yes bro.
Osman alimtuma atafute namba mpya ya Halima na aliipata hiyo namba. Sasa kadri ninavyozidi kutuma message na kupiga pia ipokelewe kama ya mwanzo. Sasa jua shida ilikuwa ni nini sasa mpaka dakika hii, yani sielewi mimi.
Kwani wewe kwenye message ulimwandikiaje?
Nilimwambia mambo vipi?
Ni sawa, lakini vizuri zaidi ungejitambulisha kwanza, kwa sababu wasichana wa sasa hivi wakiona namba ngeni wanaogopa sana kurespondi. Kwa hiyo kama ungejitambulisha kwanza, naamini angekujibu.
Kumbe una urefu wa maana kabisa. Nafikiri una urefu wa bure tu. Kumbe hata akili zako pia zinaweza zikawa ndefu zaidi hata urefu wako ukopo nao. Na muda mwingine unaongea maneno mazuri sana.
Asante bosi.
Pia ni busara. Ngoja nifanye hivyo basi. Inaweza ikawa sawa.
Sawa.
Basi sawa, endelea na kazi zako. Sasa tuone utajibu au ujibu. Utajitambulisha.
Kumbe UPOFU wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe UPOFU wa hisia, UPOFU wa hisia, wa hisia, wa hisia.
Sasa kaka, kwao na Halima ndo hapa hii nyumba. Ila sasa mlango wa kwanza, wa pili, ule wa tatu ndo nyumba ndo chumba chao.
Okay. Na uko pale kuna milango miwili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, si ndio?
Eh, eh.
Imeisha. Lakini sasa kabla sijaenda, nataka nikuulize kidogo. Usije ukawa mdogo wangu wewe ndio ukawa mkorofi, nikafika kule tena nikakuta mada nyingine tena.
Hamna, yani nadhani unanifahamu vizuri. Kwa mimi swala la ukorofi sina kabisa.
Ila anyway, nilikuwa na panga viatu, sijali. Ngoja mimi nikamalize.
Ah, nakutegemea.
Kwa na amani.
Haya.
Imeisha hiyo.
Dada karibu.
Asante. Naomba Pepsi ya Tekerai ya baridi. Asante. Sio umenipa buku imechoka wewe. Langu iko mpya kabisa. Vipi kakako leo hajaja?
Leo hajaja, yupo nyumbani.
Yupo nyumbani?
Eh.
Ila baadaye atakuja.
Sijui kama atakuja. Kuna kazi alikuwa anafanya.
Ah. Sawa, utamsalimia akija basi.
Odi. Odi. Asante.
Jembe.
Ah, jembe kwema.
Kwema.
Naona tupo bwana. Siku nyingi shemeji. Salama bwana, naona mnazidi kunawiri tu shemeji mjini hapa.
Umepajuaje hapa?
Milima haikutani bwana, ila nimeelekezwa. Nimeelekezwa shemeji.
Umeelekezwa kwa Madagaa, umemuuliza Madagaa, Madagaa, maana ndo anajulikana huku.
Hapana, ila amenielekeza mdogo wangu. Bwana shemeji, kuna jambo lililonishtua sana. Ndio maana nimefika hapa kwako ili tuweze kuliongea. Kwa sababu halijanifurahisha kwa kweli. Ndio hivyo.
Jambo gani?
Na kuhusu mdogo wangu. Mdogo wangu nimekuta ni mtu mwenye huzuni sana. Baada ya kumuuliza shida ni nini, akaniambia shida ni shemeji yako. Labda shemeji, naomba nikuulize, ni jambo gani ambalo limetokea mpaka imepelekea kuwa hivi?
Kwa Jembe, kwa umetoka kokote kuja kuuliza hilo swala tu? Kwani kuachana na mtu mpaka huku kuna sababu?
Shemeji, nimeona lina umuhimu.
Na kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa, ndio maana nimekuja ili tuliweke wazi, tukae chini tulizungumze. Unajua hata chombo kikiwa kinaenda mlama anabadilishwa nahodha ili chombo kiweze kwenda straight.
Na ndio maana nikabadilisha nahodha, kwa sababu huyo mdogo wako ameshindwa kukiendesha hicho chombo.
Sijamaanisha hivyo shemeji, nimemaanisha kwamba yeye huenda kuna jambo alikosea. Nimekuja hapa kwa ajili kufanya suluhisho. Kumbuka mlikotokea, mpaka mnakuja huku mjini mlikuwa mnapendana sana shemeji yangu na mdogo wangu. Shemeji, hata mimi halijanifurahisha kabisa ili wazo ambalo mmeamua kulifanya. Kwa nini shemeji yangu?
Shemeji, labda tu nikwambie kiufupi, mimi yule mtu sina hisia naye hata kidogo.
Unajua shemeji, mapenzi huwa hayalazimishwi, na mimi nilikuja ili tuliyaweke sawa, lakini kama umeamua uamuzi wako huenda ukawa mzuri au huenda ukawa mbaya, ila nakuomba kitu kimoja, fikiria kwa umakini juu ya hili. Sio, umenielewa shemeji yangu?
Shemeji, nina kazi nyingi za kufanya humo ndani.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia.
Oscar,
Niambie.
unakumbuka ile siku nilikwambia kuna kitu ambacho nataka nikwambie?
Nakumbuka.
Lakini Oscar, najisikia vibaya sana na pia najisikia mwenye hatia kwa hiki ambacho nimekufanyia. Hukupaswa kufanyiwa hivi Oscar. Na pia unaona ujauzito, si nilikwambia ujauzito ni wa Ngana? Sio hivyo kama nilivyokuambia Oscar. Hiki kiumbe nilichokibeba tumboni, wewe ndo baba huyu mtoto.
Unasemaje?
Ndio Oscar, wewe ndo mwenye hii mimba.
Hivi unajisikia unachokiongea mwanamke? Unajisikia kabisa unachokiongea eh? Hii mimba ni ya kwangu.
Ndio.
Naomba nisikilize mwanamke. Hiyo mimba nakumbuka uniambia kwamba mimba ya huyo mwenzako usimpuza aliyokimbia. Sasa hivi unakuja kuniambia kwamba hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Hivi inawezekanaje? Wewe kumbuka kipindi kuna unaniambia hii mimba ni yule jamaa ambaye amekukimbia. Mpuzi mwenzio. Sasa leo umeona mimi sasa hivi maisha yamebadilika. Unataka kuniletea majukumu mengine. Sasa nisikize mwanamke vizuri. Na akae akilini. Kama una mpango wa kuniletea mtoto ambaye sio wa kwangu, basi hapo umefeli. Na usije ukasubutu kurudia tena hiyo topiki. Maana nitakufanya kitu kibaya sana kwenye maisha yako ambacho hautakuja kaa uamini.
Oscar, naomba uniamini, hii kweli ni mimba yako Oscar, mimi siwezi kukuongopea.
Hebu kaa kimya mwanamke, vipi wewe? Hiyo mimba ipelekwe kwa mpuzi mwenzio, sawa? Wewe nikataa. Usiambie sio wa kwangu ni huyo mpuzi mwenzio aliyokukimbia. Kwa hiyo wewe unataka kuniaminisha kwamba huyo mtoto ni wa kwangu. Na ushaniambia hapo awali, huyo sio mtoto wangu. Ukaona sio yani kisa sina chochote kaona ukimbie. Wewe kama ulijaribu kumuuza huyo mtoto kwa mtu mwingine, hivi sasa mimi nitakuaminije mwanamke? Hivyo basi naomba uinuke tu kitaratibu uondoke.
Oscar, lakini ni mimba yako Oscar. Usinifanyie hivyo Oscar, nipo chini ya miguu yako. Wewe ni baba huyo mtoto atakayeenda.
Hebu sikiza mwanamke, mpuzi, hebu ondoka kwangu hapa mbavu. Inuka haraka, inuka, inuka.
Oscar,
Chapu, inuka haraka hapo. Nakuomba nisikize vizuri. Mbona hii nyumba? Nisije nikaona mguu wako unaingia hapa tena.
Hiyo mimba mpelekee mpuzi mwenzio. Na ukirudia kuja hapa na hizo kesi zako, mimi nakuua. Nakuhakikishia. Hivi wanawake nyinyi mpoje? Hebu hapa twende.
Oscar, Oscar, naomba nisikilize.
Wewe mwanamke, usitake nikufanye kitu kibaya.
Oscar.
Usije ukanitafutia lawama. Na kwamba uondoke. Wewe uliniambia huyu mtoto sio wa kwangu. Ukaniona mimi. Hebu naomba ondoka haraka mwanamke, sio kufanya cha.
Lakini
Hebu baka.
Oscar.
Hebu nitokee haraka kwangu hapa wewe pusi wewe. Hivi wanawake wengine mkoje nyinyi? Eti mimba yangu.
Hey.
Si wanawake si bwana. Kia kweli.
Oh. Lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili ni kosa, kwani kurudia kosa ni kosa, nimekosa.
Ah. Safi, niambie. Kumekuchaje bwana? Sina shukuru Mungu.
Vipi lakini la mihangaiko? Naona tuko kwenye mihangaiko.
Nimechoka hapa.
Ndivyo inavyokuaga. Kuna wengine wanachoka usiku, wengine wanachoka mchana.
Kweli aisee.
Ndio.
Yaani ninavyokuangalia kaka yangu, uso wako umejaa nuru ya furaha. Najua mambo hayajaharibika. Na ndio maana nikaona ni nani nitakayeweza kumtuma ili akasawazishe jambo likae kwenye mstari wake. Nikaona ni kaka yangu. Nilijua tu kwamba yani yule hawezi kuchomoa pale. Ujue hakuna kitu kizuri kama damu, eh? Afu na damu ni nzito kuliko maji. Sasa nitaenda kwa mtu gani zaidi yako wewe? Najua mambo ni shwari.
Aha. Ndugu wangu, kwenda nilienda nikafika pale, nikamgongea mlango, akatoka. Akanipokea vizuri kabisa pale, kanisalimia aje mbele. He. Nikiaja kumueleza sasa kilichonileta. So kwa Halima yule kaka. Halima ni amebadilika. Halima sio yule. Mpaka nikahisi hivi huyu ni yule yule. Kweli nimeamini msemo unaosema kwamba mjini kunabadilisha watu. Halima ni amebadilika. Nimeenda pale na kwambia, nilipoingiza ile mada iliyonileta pale, akaanza kunijibu mkato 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 mkato. Ana majibu mabaya Halima. Ana majibu mabaya yule binti, yule dada yule. Hey. Na mbaya zaidi nikamuuliza, kwani kuna tatizo gani baina yako wewe na mdogo wangu? Akasema, ilo jibu alilonijibu, akaniambiaje? Mdogo wako ameshindwa kuendesha chombo, nimeamua kutafuta nahodha mwingine. Halima,
Sasa kwa hiyo yani labda hujamuuliza labda kwamba mimi nimekosea wapi, labda ili tukarekebisha nilipokosea.
nimejaribu kuongea naye lakini kanijibu maneno mabaya sana. Na kikubwa alichonishangaza Halima, yaani mi bado naongea pale, akatoka kaingia ndani kaniacha mi bado niko uwanjani pale. So kwa Halima
Hivi kwani mimi Halima labda nilimkosea nini? Labda au kama kuna sehemu labda twende wote, labda tukajaribu kuongea naye. Unajua mimi nimepoteza muda wangu mwingi sana na yeye, na akili yangu mimi niliiweka kwake. Sasa kama kungekuwa na kosa labda nimemfanyia, bora angekwambia wewe damu yangu. Hivi.
labda tujaribu kutafuta njia nyingine.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu Upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia, upofu